Baada ya kutoka kwenye sherehe za Mapinduzi Zanzibar, nimetumia nafasi hii leo kabla sijarudi Dodoma kesho kupitia miradi yetu ya hapa Dar es Salaam. Na kama mnakumbuka tangu mwaka 2000 na katika programu yetu ya maji hapa Dar es Salaam tulikuwa na mradi mkubwa wa kuboresha uzalishaji wa maji katika mitambo ya Ruvu Juu na Ruvu Chini iliyopo kule Mlandizi na Bagamoyo. Awamu ya kwanza ilikamilika, tukaongeza uwezo wa kuzalisha maji pale kutoka lita milioni 300 kwa siku mpaka zaidi ya lita milioni 500 kwa siku. Hatua ya pili kubwa ilikuwa ni kuyasafirisha maji hayo kuwaleta Dar es Salaam. Sasa tulikuwa tuna miradi miwili mikubwa hapa. Mradi wa kwanza ambao umekamilika na ndio nilikuwa naukagua tayari ili tuwashauri viongozi wetu wa juu kwa ajili ya kuzindua ni huu mradi ambao umetekelezwa na mkandarasi anaitwa Jain kutoka India. Huu ni mradi ambao ulikuwa unajenga matanki zaidi ya matano pamoja na kutandaza kujenga pia ile wanaita booster station. Mradi huu kimsingi umekamilika kama ambavyo mmeona, nimetembelea maeneo matatu, nimetembelea Bunju kule kwenye booster station, nikaenda Mabwepande pale kuna tanki la maji takriban lita milioni 6, tukaenda Salasala na hatimaye tumefika hapa Changanyikeni. Mradi kwa kiasi kubwa umekamilika awamu ya kwanza na baadhi ya wananchi wa Dar es Salaam wameshaanza kupata maji. Kama mtakumbuka, tuna changamoto kubwa sana ya maji hapa katikati, kati ya hapa tulipo Changanyikeni au tuseme pale Chuo Kikuu na hapa Bunju hapa katikati, maeneo ya Wazo, Mabwepande, Madale, Goba na maeneo mengine ambayo yameibuka hivi karibuni. Maeneo haya kimsingi yalikuwa hayana maji kabisa. Kwa kukamilika kwa mradi huu, ile tanki la Salasala, Mabwepande, ule mtambo wetu wa pale wa kusukuma maji wa Bunju, matanki mengine yaliyopo Wazo, moja tanki hili hapa ambalo tupo hapa Changanyikeni, ndio sasa yanaenda kutibu matatizo ya maji. Pale Salasala tayari wananchi wa Salasala walio wengi wameshaanza kupata maji kutokana na mtandao wa maji pale kilomita takriban 40 ambazo zimeunganishwa na tumeshuhudia baadhi ya wananchi. Hapa tulipo Changanyikeni, mradi huu umekamilika kwa maana ya kujenga tanki ile ambalo mnaliona. Hatua inayofuata ni kusambazwa kwa maji. Ndio tumemwajiri mkandarasi mwingine anaitwa Hainan kwa fedha ambazo serikali imekopa kutoka Benki ya Dunia, na mradi huu utagharimu takriban shilingi bilioni 77. Mradi huu ndio utasambaza maji kwenye maeneo takriban 20 yote ambayo ni makorofi sana kwa maji hapa Dar es Salaam, ikiwemo Changanyikeni, Goba, Madale, Msakuzi, Mabwepande, Kwembe, pamoja na mji wa Bagamoyo na yale maeneo mengine yote ukanda huu ambayo kwa kweli yamekuwa ni changamoto kubwa kwa upande wa maji. Kwa mradi huu wananchi wote wa huku watapata maji safi na salama. Kwa hivyo Dar es Salaam tutakuwa tumekamilisha, tutakuwa tumebakisha eneo moja, mnaita nini huku ni kusini, Dar es Salaam kusini, kwa maana ya ile eneo la kuanzia Kigamboni kuelekea Gongo la Mboto mpaka Chanika mpaka Pugu, ambao tunatarajia tutibu tatizo hili kwa mradi wetu mmoja wa Kimbiji, lakini pia DAWASA wamaliza kukamilisha mradi mmoja kule Kisarawe juzi ambao mliona Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI alikuwa anaupitia. Kwa hiyo na kwenyewe tunaendelea. Kwa kweli kwa kiasi kikubwa zaidi ya maeneo mengi Dar es Salaam tutakuwa tumetibu tatizo la maji. Changamoto inabaki moja, ni chanzo cha maji. Kutokana na ukweli kwamba tumepanua sana uzalishaji wa maji na chanzo chetu ni kimoja cha mto Ruvu. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambayo serikali inaifanya kwa sasa, kubuni vyanzo vipya. Ndio maana tunataka tujenge bwawa la Kidunda, lakini pia tuna utaratibu wa kuchukua maji kutoka mto Rufiji kule kwenye mradi wetu wa umeme. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza sana wakandarasi. Jain ambaye tumepambana naye sana kwa muda mrefu, lakini furaha kuona kwamba hatimaye amekamilisha mradi huu. Kihuduma umekamilika, imebaki mambo ya kiuhandisi ambao wanafanya kumalizia shughuli ndogo ndogo, lakini kimsingi kihuduma mradi umekamilika. Niwapongeza sana wakandarasi pamoja na msimamizi wao APCOS kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Tulikuwa na changamoto nyingi, lakini hatimaye mradi umekamilika. Tuwapongeze DAWASA sana kwa kuweza kusimamia mradi kwa sababu mradi huu ulikuwa chini ya usimamizi wa DAWASA na wamefanya kazi nzuri. Sasa kazi imebaki kwao. Maanake ni kwamba swala zima la kuunganisha wateja kimsingi ni kazi ya mamlaka za maji. Serikali inaweka fedha kwenye investment, kazi kubwa ya Peleka huduma kwa wananchi ni kazi ya mamlaka za maji. Kwa hiyo kazi imebaki ya DAWASA hiyo kuwapelekea wananchi na kuwaunganisha wakati tukienda kumalizia mradi huu ambao unaendelea. Hilo ni jambo la kwanza nataka niliongelee. Jambo la pili ni kutangazia umma maamuzi ambayo Mheshimiwa Waziri ameyafanya makubwa hivi karibuni. Kama mtakumbuka kwamba mkoa wa Pwani, mkoa wa Dar es Salaam, tuna mamlaka za maji kubwa mbili. Tulikuwa na hii ya DAWASA. Kwa Pwani tuna mamlaka kubwa moja ya Chaliwasa ambayo inahudumia maeneo ya Chalinze. Kutokana na changamoto kubwa ambazo mamlaka ya Chalinze inayo, lakini pia kutokana na utaratibu wa wizara ambao tunao sasa hivi kwamba mamlaka nyingi tuziunganishe ili kupunguza gharama za uendeshaji na kuongeza tija, Mheshimiwa Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa amefanya uamuzi wa kuiunganisha mamlaka yetu ya Chalinze kwa maana Chaliwasa na DAWASA. Kwa hivyo tunavyozungumza tangu tarehe 11 barua yake inasema ile mamlaka ya Chalinze sasa itakuwa chini ya mamlaka ya DAWASA. Inamaanisha kwamba Mheshimiwa Waziri kwa uamuzi huo amevunja bodi ya mamlaka ya Chaliwasa, na tunawashukuru kwa kazi kubwa aliyofanya. Lakini sasa kuanzia sasa hivi mamlaka ya Chalinze bodi yake itaendeshwa na bodi ya DAWASA chini ya mwenyekiti wa Jenerali Mwamnyange. Kwa ni uamuzi wa pili ambao nataka niutangaze kupitia mkutano huu wa waandishi wa habari ambao umefanya na Mheshimiwa Waziri kwa upande wa Chalinze. Tunaamini kwamba Chalinze wana changamoto kubwa mbili. Changamoto ya kwanza, hawana uwezo wa kulipia gharama za uendeshaji kwa maana ya umeme. Sasa DAWASA ni mamlaka kubwa, wanakusanya mapesa mengi, sio kwamba ni mengi ya kutisha, lakini angalau wanaweza kujiendesha. Tunadhani kwamba watatumia mamlaka wanakusanya kwenye huko wanakokusanya. Tumetoka hapa Tegeta peke yake wanakusanya zaidi ya bilioni 1. Tegeta tu pesa nyingi kuliko mamlaka nyingi tu hapa Tanzania. Na sasa hivi nchi nzima hii tunakusanya takriban shilingi bilioni 23 kwa mwezi. Katika bilioni 23 karibu bilioni 10 11 zinakusanywa na DAWASA peke yake. Kwa hiyo karibu nusu ya mapato ya mamlaka za maji Tanzania yapo Dar es Salaam. Kwa nataka watumie maguvu yao haya wakatusaidie pale Chalinze, wakalipe umeme na gharama zingine za uendeshaji ili serikali iendelee kufanya mambo mengine makubwa. Kwa hiyo ni sababu mojawapo kwa nini Mheshimiwa Waziri amefanya uamuzi ule, lakini wale hata uwezo wa madawa kwa kweli walikuwa na changamoto na tayari DAWASA walikuwa wanawasaidia. Lakini jambo la tatu ni kwamba kuna miradi mingi ambayo DAWASA inatekeleza pale Chalinze. Umeona ule mradi wa mboga tayari wanatekeleza, kwa hiyo tumeona ni vizuri badala ya kuwa bodi hii kuinyonya, tuwakabidhi liwe eneo lao, waliendeshe kwa fedha zao na serikali inaendelea kufanya mambo mengine, na kwa hivyo bodi ile tumeiweka pembeni kwa sasa, na tunawashukuru sana kwa kazi kubwa walioifanya. Jambo la tatu ambalo nataka kutumia mkutano huu kuwatangazia wananchi wa Tanzania ni kwamba serikali imepeleka katika wilaya 86 na mikoa 17 imepeleka shilingi bilioni 117, na wilaya hizi 86 kila wilaya imepata shilingi bilioni 1 milioni 366 858,340, kwa shilingi 1.366 billion shilingi. Tumepeleka kila wilaya 86 fedha hizo. Fedha hizo tumezipeleka kwa lengo la kwenda kuboresha na kuongeza huduma ya maji vijijini. Na wanaongeza huduma ya maji kwanza kwa kujenga vituo vipya na pili kwa kufufua na kukarabati vituo ambavyo vilikuwa vimechoka. Sasa tumepeleka hizi fedha kwenye mamlaka zetu za kule, kwa maana ya mameneja wa wakala wa maji vijijini, anaitwa RUWASA. Sasa nataka nitumie nafasi kuwaomba sana wakuu wa wilaya, wakurugenzi wetu wa halmashauri pamoja na viongozi wengine katika ngazi husika watusaidie kusimamia utekelezaji wa miradi ambayo tumeipeleka kule, kwa sababu bilioni 1 na laki, na milioni 300, hii ni mara ya kwanza kwa baadhi ya halmashauri kupata fedha nyingi kwa wakati mmoja katika miradi ya maji. Haijatokea muda mrefu sana, na ni pesa nyingi, na tunaamini tukisimamia itaboresha sana. Lengo ni kwamba tunapoelekea Disemba 2020, serikali na Chama cha Mapinduzi walikuwa wameahidi kwamba tutapeleka maji kwa asilimia 85. Kwa hiyo tumeamua kupeleka hizi fedha ili zile wilaya ambazo bado zinasuasua zitumie kuongeza kasi ya kutekeleza miradi ya maji ili hiyo asilimia 85 ifikapo mwaka 2020 Disemba iwe imefikia. Kwa hiyo nataka kutumia nafasi hii kutangaza hilo tangazo ili viongozi wetu Waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri zetu za wilaya mbalimbali katika mikoa ambao watapata hizo fedha, tunaomba sana watusaidie kusimamia. Na hii sio ahadi, ninavyozungumza pesa tayari ipo kwenye akaunti za mameneja wa RUWASA kila wilaya, wamepewa kwa ajili ya miradi, wamepewa kila mkoa shilingi milioni 114 kwa ajili ya fedha za usimamizi. Kwa hiyo hakuna kisingizio cha kutekeleza miradi vizuri. Wana hela za usimamizi, wana fedha za miradi, kila kitu kimekaa vizuri. Lakini pia tumepeleka shilingi bilioni 25 Wizara ya Afya ambazo watazipeleka kwenye halmashauri mbalimbali kwa lengo la kuboresha usafi wa mazingira na hasa katika vituo vyetu vya afya. Tumepeleka shilingi bilioni 7 Wizara ya Elimu kwa ajili ya kusaidia kuboresha usafi wa mazingira ikiwemo ujenzi wa vyoo kwenye mashule yetu mbalimbali katika mikoa hiyo